Katika kijiji kidogo kilichokuwa pembezoni mwa mji, maisha yalikuwa magumu na yaliyokosa fursa za maendeleo. Huko aliishi msichana mdogo mwenye umri wa miaka 20 aliyeitwa Neema, binti mwenye ndoto kubwa za kuwa daktari. Neema alikuwa mchapakazi na mwenye bidii shuleni, akiamini kuwa elimu ndiyo njia pekee ya kujiokoa kutoka kwenye umasikini uliokuwa umeikumba familia yao. Siku moja, wakati Neema akirejea nyumbani kutoka shuleni majira ya jioni, alivamiwa na vijana watatu wa kijiji. Walimvuta kwa nguvu kuelekea kichakani na kumfanyia unyama wa kutisha. Alibakwa. Neema alipiga kelele, lakini sauti yake haikufika popote. Akitokwa na machozi, alilala pale chini kwa muda baada ya tukio hilo, akiwa na maumivu yasiyoelezeka. Hali hiyo ilibadilisha maisha yake milele. Miezi 9 baadaye, Neema alijifungua mtoto wa kiume nyumbani. Kwa kuwa miundombinu ya kijiji haikuwa mizuri, hakupata msaada wa kitaalamu wakati wa kujifungua, lakini walikuwa salama yeye na mtoto pia. Lakini kila mara Neema alipomtazama mtoto huyo, aliona kumbukumbu ya siku ile ya kikatili. Hasira na maumivu ya ndani yalifanya iwe vigumu kwake kumpenda mtoto wake. Baada ya siku 3 kupita tangu kujifungua, Neema aliamua kuondoka kijijini. Akimwacha mtoto kwa mama yake mzazi, alitorokea mjini kwa matumaini ya kuanza upya. Mjini, maisha hayakuwa rahisi kwa Neema. Bila elimu ya kutosha na msaada wowote, alijikuta akijiingiza kwenye biashara ya kujiuza ili kuweza kujikimu. Miezi michache baadaye, alikutana na mwanaume mwenye umri mkubwa aliyeitwa Bwana Hamisi, mfanyabiashara tajiri aliyempenda Neema licha ya historia yake mbaya ya kuuza mwili. Walifunga ndoa na Neema alihisi kama maisha yake yalikuwa yakiboreka. Hata hivyo, ndoa yao haikudumu kwa muda mrefu, kwani mzee Hamisi alifariki ghafla baada ya miezi michache tu kufunga ndoa na Neema. Neema alirithi mali zote za mzee Hamisi sababu hakuwa na mtoto wala mke, hali iliyompa nafasi ya kuishi maisha ya kifahari. Wakati huo, kijana wake alikuwa akikua bila kujua historia ya mama yake. Alilelewa na bibi yake kijijini akihangaika na maisha magumu. Alipofikisha umri wa miaka 25, kijana wake aliyeitwa Brian aliamua kumuaga bibi yake kuwa anaondoka kijijini na kwenda mjini kutafuta maisha bora. Bibi yake alisisitiza kuwa amtafute mama yake amrudishe nyumbani. Brian hakutaka kusikia kabisa, lakini bibi yake alipompatia begi lake alimuwekea picha ya mama yake ambayo alipiga alipokuwa bado msichana. Baada ya kufika mjini, katika harakati za kupekua begi lake akaiona hiyo picha, alichukia sana lakini hakuitupa, aliitunza na kutembea nayo kila sehemu, japo hakuona kama ina faida yoyote kwa muda huo. Maana ni miaka mingi imepita, hivyo aliyeko kwenye picha lazima atakuwa amebadilika sana. Baada ya siku kadhaa alijikuta akijichanganya na marafiki waliomshawishi kutumia uzuri wake kwa manufaa. Hali ngumu ya maisha ilimlazimisha Brian kuanza kujirengesha kwa wanawake wa umri mkubwa waliokuwa wakitafuta vijana wa kuwaburudisha.